Kumbe Gosi ndo amemficha humu ndani.
Ileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Na wewe hapo umefuata nini?
Swali gani hilo unaniuliza? Si unaniona niko njiani? Hii ni njia mimi napita na mambo yangu.
Najua kuna kitu umekiona. Ila naomba usinifuatilie. Maana vitu vingine havikuhusu.
Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya.
Mama!
Tena! Bwaga, kisitu kimekutoa jamani.
Chicha. Familia. Unaona sasa hivi wanatembea na mabodyguard, mabinziruza.
Achana na mambo ya mtupoli. Huyu mdogo wa Kilemiongala au Nigeria kidogo hapa.
Igwe.
Igwe. Nani wewe kaambie? Takakata wenge aka. Eti Igwe. Haya, naomba nikuulize, wewe na ndo sister nani kula? Maana mmevaa mavazi yanaendana endana, shika ndugu kake Pepe Kalle akaona kaonaje. Na vizee vya zamani.
Familia. Ngoja nimuelekeze binziruza huyu. Huyu Bushman. Unaiona hii suti? Nilinunua bei kali tu kwa sababu ya kuoa. Ndio kwenye harakati ya kuoa. Unaona? Sasa mwanamke mizinguo mizinguo mingi kazingua. Sasa nikaona ile inaweza kaboja kavaa. Upo nyonyo?
Nipo titi hivi tu unaona, ngoja nikaelewesha haka. We kama hapo mahali unayo na mke anachelewa chelewa. Mwali sio wako, bora tu wako wewe tupate hizo hela.
Mimi sisubutu. Yeye mwenyewe ngozi namning'inia. Mimi ataniwezea wapi?
Familia. Usiku wa deni?
Akuchelewe kukucha.
Hapo ndondondo?
So chululu.
Anyway, of course. Is you want his money. Nimeongea lugha nyingine kidogo kwa sababu ya kisuti. Ukitaka kwa mbaya dai chako. Utajenga adui kati yako na ndugu zako.
Sikia nikwambie bwaga, mimi sitaki kukuongopea nikajikomba, nikaonekana mtu kama sio wa maana kati mwenyewe. Iko hivi. Sina hela. Hapa unaponiona nipo na huyu mbushimeni uliosema kuna sehemu tunaenda tuna jambo letu nyeti. Sina hata shilingi 10 hapa unaponiona ndugu yangu. Sasa nakuomba, nahitaji huruma yako kutoka kwa Mungu. Maana najua una roho ya huruma ya kutoa unayo, ila kulipwa una bahati hiyo. Naelekea hivi. Huko nakwenda mambo yangu yakifanikiwa nikiipata jioni mimi na wewe nitakuletea mwenyewe. Kwa naomba kaka ukatulia tuli kama maji kwenye mtungi. Unasemaje?
Hapo ni sawa, ila sema sasa umeongea uongo. Yaani hapo unavyoniona kiepe ya muia mganga. Hapa naenda porini kuchimba chimba dawa. Maana kuna hiyo kenge imezingua. Nani anaitwa?
Mkuza man.
Safi. Familia. Safi. Kipipi. Kwa umeamua kushirikiana na huyu Binziruza kwenda kumtibu Mkuza.
Aje.
Safi vipi?
Da poa. Hivi unaambia unaitwa nani vile?
Naitwa Nyamalwa, sio mwenzangu pia unaitwa nani?
Mimi bwana ananiita Kapili. Sema asilimia kijijini hapa kwa sababu wananifanisha na pacha yangu wananiita Gosi.
Basi sawa, na mimi nitakuita Gosi kwa sababu jina la rafiki yangu.
Nilikuwa natoka nyumbani na kuja kutafuta kwenu. Sema ina bahati sana tumekutana njiani. Unakumbuka kipindi kile tumeongea kuhusu kunipeleka makaburini? Sasa leo ndo nimekuja unipeleke.
Oh.
Sawa? Maana na leo umenikuta sina kazi yoyote. Basi tunaweza tukaenda.
Cheo.
Wewe, Bushimeni kajitoa kumtibu Mkuza kivipi? Yaani huyo Mkuza unamjua mimi na anaumwa nini Mkuza jamani?
Wewe upo bigwa ipi wewe? Mkuza ambaye mimi ni shemeji yangu kipenzi anaumwa. Na hiyo hela nilikuwa naitaka mimi nikamtibie Mkuza.
Mkuza anaumwa. Basi jambo letu limekuwa jepesi. Hatuna taja kuingia porini babangu kutaka kung'atwa na nyoka. Kwa kuwa anaumwa hoi maututi, tunaingia ndani, tunaniga, jambo limeisha. Au unasemaje mganga wangu? Ili tu ile 3000 pia nisikupe wewe irudi kwangu. Maana utakuwa hujafanya kazi yoyote, nimeifanya mimi mwenyewe, tumeshirikiana.
Ngoja kwanza. Hapo naona kama vile unataka kunifanyia hujumu fulani hivyo. Fanya hivi. Sio mbaya, si ameregea regea. Tukachukue na ile dawa tunamnyunyuzia kabisa yuko kwenye kausingizi. Hata akitaka kukata roho anasema chukueni tu roho, niueni, niueni.
Ila mjanja, imradi tu 3000 yangu ipate.
Na wewe umo? Hadi wewe mnaniteta, alafu kuteta kwenyewe mnanitetea shemeji yangu Mkuza. You know bring me?
No smoking.
No smoking, no smoking.
Kingine kitu ambacho hujui, Mkuza ni shemeji yangu mimi. Wewe ukimuua tu mpenzi wangu mimi Kulabwa atahuzunika sana. Nyie mkishamuua Mkuza, atahuzunika sana. Atawaza, alafu mimi nitawaza mbali sana. Mafiringi, mafiringi. Sasa nengenekeni. Ah, kivipi kwanza? Kwani taarifa ya huyu Bushimeni kuwepo hapa kijijini mzee Chendo anayo?
Wewe unaongea nini wewe? Chendu ndio mwenyekiti wa kijiji. Chendu taarifa zake anazo na si anazo tu, balaa lake analijua.
Kaeleza kakashava kabisa misuti ya zamani kama kamekosa pa kwenda. Cheki macho yamekatoka kama vile kanasubiri hukumu.
Kama mjusi kapitwa na mlango.
Yaani huyo Chendu huyo. Anaolewa balaa langu seti. Napima na kanyaga kichwa. Nyavu.
Najitoa uzu.
Uzu tunao. Sasa kwa kuwa na leo umeniambia hiyo hela unataka kumtibia Mkuza. Sahau kwa leo. Sikupi kabisa. Sasa mimi siwezi kutoa hela nikakupa ukamtibia adui yangu. Si ndio familia?
Humu tu.
Kipipi? Wewe ni mwepesi sana. Hela yangu utanipa tu. Ila wewe bin Zuluza, Bushman, hii taarifa inafika kwa mzee Chendu kwa upepe. Nikitoka hapo sasa, familia utanikuta kwako.
Ngoja kwanza, ngoja usijitoe ufahamu. Aka kanaenda kwako. Sasa pale wewe fika tukukuta umetulia tu kama anahitaji kunyolewa amekaa ametulia. Sasa kaa vyo pale kuna vitunguli vyangu vikalie ulipuke.
Safi. Hapo umenisaidia hadi mimi.
Sina katisha tisha.
Sawa.
Nisikilize. Hayo matunguli yako nilikuwa nimeshayapasua pasua, nimeshayawasha. Kwa maana uchawi hauendi kwa mvasuti. Bwaga eyala. Familia.
Haya tuondoke.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Ujue yako umeshinda ukazuia katenda kabisa kanisemee mimi kwa mzee Chendu.
Hawezi kwenda palipo nishamlegeza. Hawezi kwenda kule.
Mimi mbona kabisa ameenda kabisa na hasira huyo.
Aendi bwana, tuondoke.
Dada anapiga. Halo.
Kaka Mbwembwe. Mimi nishafika hapa. Si umesema ni Bigwa?
Hapo hapo.
Ah, yes, nishafika hapa sasa. Bodaboda nilikuja naye kuna sehemu hapa kanishusha. Amesema haruhusu kufika kule. Sasa sijaelewa maana yake hapa njia ninayoiona niliyotoka na iliyoko mbele yangu. Sijaelewa naelekea wapi.
Sawa, wewe nisubiri hapo, nakuja sasa hivi.
Basi jitahidi ufanye haraka. Si unajua mimi huko mgeni.
Ah, sasa hivi tunakuja hapo.
Haya poa.
Amesemaje? Yupo pale zinapoishia pikipiki pale.
Huku ni mbali, hapa mbele kuna shortcut, nadhani tungepita pale mbele pale.
Nawezaje kurudi nyumbani na kumwacha ndugu yangu ateketee huko? Hapana. Hii hata baba alitumpendeza. Acha nirudi. Nijue nitatoka naye vipi.
Lenile simanzi bano balegano chwadondo chandolo balyo. Lileta sagala mbigwa, bigwa, bigwa. Yabizile gagala mbigwa, bigwa.
Habari dada.
Poa, mambo kikunje?
Safi kwema.
Poa.
Pole kwanza.
Asante, maana hadi nilikuwa nishaanza kuogopa. Ehe, na mbona bodaboda hazifiki huko kijijini kwenu?
Mimi nadhani ni utaratibu tu wa kijijini kwetu hapa, lakini hakuna tatizo.
Mpaka mnanitisha. Kaka, vipi kuhusu Zura?
Dada, si umeshafika? Wewe twende tutazungumza.
Kakaangu wewe unapenda kutafuta baraa wewe.
Nimekuita hapa kwa ajili ya mdogo wako mchokozi. Amenifuata kuja kuongea na mimi, lakini anaonesha kuwa anajutia sana kwa alichokufanyia. Tafadhali naomba msamehe mdogo wako.
Dada, aliyonifanyia mdogo wangu mimi inatosha. Dharau alizonionyesha mimi inatosha. Maumivu na mateso niliyopitia inatosha. Imefikia hatua anaona kunifanyia mimi udhalilishaji humo humo ndani haitoshi, anaenda kunidhalilisha mimi nje ya nyumba. Kafanya tukio huko mara ya kwanza, kafumania ugoni. Kafanya mtoto wa watu, binti wa watu amezimia. Hili la pili, anamtishia kaka watu maisha. Kwa nini anaingilia mahusiano ya watu? Uchafu anaofanya humu ndani hautoshi, anaenda mimi kunidhalilisha nje. Dada, mimi hapa nimemsamehe, ila sihitaji kumuona tena hapa nyumbani kwangu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe sana kwa hiki nitakachoenda kukifanya. Nisamehe Mungu wangu, maana imezidi sana mpaka imekuwa too much sasa. Ila Mkuza nitamuua kwa mkono wangu mwenyewe, mkono wangu.
Naona na yeye pia inawezekana ndio sababu ya mimi mume wangu kutoonekana na kutorudi hapa nyumbani. Naishia tu kutumia hela za matumizi. Matumizi yenyewe nayapata kwa nadra. Sihitaji kumuona nyumbani. Nataka arudi huko mjini alikotoka, akaendelee na maisha yake.
Yule ni mdogo wako, tena mdogo wako wa damu. Lakini pia akitoka hapa akarudi huko ambako alikuwepo, chochote kibaya kitakachomkuta wa kulaumiwa ni wewe. Lakini pia tembo ashindwe na mkonga wake. Yule ni mdogo wako, ni damu yako kabisa. Hebu jaribu kumsamehe, alafu ukae naye chini umuelekeze. Na kizuri ameshajua ni wapi alipokosea.
Dada, mimi nimesema nimemsamehe.
Ila sihitaji kumuona tena nyumbani kwangu.
Msamehe mdogo wako. Halafu kuhusu mwanaume wako, mimi nitajua nifanye nini ili arudi hapa. Tafadhali.
Dada, utanisamehe kwa hii vita nayoenda kuianza. Siwezi kuvumilia Kavungwa kumuoa Memena. Nani kunisaidia hii vita? Nani? Oh, Mkuza. Mkuza.
Umetoka wapi? Maana nimerudi na mama yako hatuja kukuta hapa.
Nilitoka kidogo, nilienda dukani, lakini sikuenda peke yangu. Nilienda na kaka Gosi.
Gosi?
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.